Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamuona nani? Tunamuona udogo anaenda kwa jina la Ebube bwana. Hapa alikuwa na dingi yake wanaombaomba msaada hapa, maana ndio hivyo ni kwamba Ebube ni kipofu bwana, haoni hapo alipo. Lakini uweze amini kwamba akiwa kwenye harakati za kuombaomba msaada hapa ni kwamba walimuona nani? Walimuona mshikaji akiwa anaromantika na demu wake bwana. Sikia hapa Ebube akasema, "Ah baba, upuuzi gani ule?" Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube kama ameshusha mawani pale akasema wale ndio wanaofanya hali inakuwa ngumu wale. Hebu baba nenda kawawashie moto. Basi moja kwa moja ni kwamba udingi akawa ameenda kufanya, akawa ameenda kuwashia moto hawa miamba bwana. Sasa akamfika hapa sasa, nye nye nye. Nini upuuzi gani mnaofanya hapa? Upuuzi gani mnaofanya hapa kudariki zenu nyie? Nyie ndio mnaofanya hali inakuwa ngumu. Sisi tunatafuta hela, hela zinakuwa ni ngumu. Mnapigana pigana mabusu hapa barabarani. Si muende mkajifungie kwenye vyumba vyenu huko. Sasa lakini huyu ni mpenzi wangu. Sasa mimi nashangaa. Mimi na tuna mahusiano. Kwa hiyo sisi tusiwe huru kufanya mambo yetu. Msiwe huru kivipi? Akasema ndio, ina maana sisi tumuogope mtu kupigana mabusu. Akasema we dada wewe kudariki zako. Mbona unakuwa huna adabu wewe? Mambo gani mnaoyafanya hapa? Nimeona mnakumbatiana mnakumbatiana tu hapa. Kwa hiyo tusikumbatiane, si ndio? Tusikumbatiane tuwaogope nyie. Sasa nimeona kwa macho yangu mnakumbatiana kumbatiana. Mshika akasema unasemaje wewe? Umetuona kwa macho yako? Ina maana wewe unaona, si ndio? Akasema huyu haoni bwana. Haoni kivipi wakati amesema ametuona kwa macho yake? Akamwambia wewe hayakuhusu bwana. Siwezi amini kwamba Ebube aliyakoroga bwana hapa. Sasa kama amedai kuwa yeye amewaona nani? Amemuona huyu mshikaji pamoja na demu wake akiwa anakumbatiana kumbatiana anapigana mabusu. Amesahau kuwa yeye hapo alipo anaact kuwa ni nani? Ni kipofu bwana. Sasa kiukweli ni kwamba Ebube hapo alipo sio kipofu wala cha nini bwana. Kwamba anafanya hivi ili mradi aweze kufanya nini? Aweze kupata pesa. Kwamba yeye pamoja na babake wanadanganya watu ili mradi aweze kupata nini? Aweze kupata pesa. Na kile kitendo ni kwamba kilimkera dingi hadi sio poa bwana. Mshikaji alishangaa kinoma noma na demu wake, yani kwamba hawa ni waizi bwana. Sasa basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji. Huyu mshikaji ni Pastor Kasongo bwana. Kwamba kana ongea zake hapa na simu. Wakati mmoja kwa moja tunamuona Ebube hapo pamoja na dingi yake kama ameweza kutimba bwana. Ebube kwa sababu baba mapasta anakupiga na hela. Huyu pastor huyu uone ameshika Biblia. Basi moja kwa moja ni kwamba kama ameweza kutimba hapa. Mshikaji akasema vipi, kuna shida gani nyie? Mbona siwaelewi? Aisee, basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamwambia hapo unapomuona mwanangu ana matatizo ya macho bwana. Kwa hiyo mpate kunipatia chochote kitu niweze kufanya niweze kuenda kumtibia mwanangu bwana. Si unajua tena nyie mapasta ni watu wa Mungu. Akasema ina maana mtoto wako haoni? Akasema ndio baba, mimi sioni hapa nilipo, naomba mpate kunisaidia chochote kitu. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba huyu bidada bwana. Akasema ah, pastor, bora hata nimekuona bwana. Si ni kwamba mimi hapa nimefungua ka biashara kangu bwana. Kwa kale ka biashara nimeona niweze kutoa fungu la 10 niweze kufanya niweze kuwasaidia watu wenye uhitaji bwana. Kwa hiyo nilivyokuona wewe hapa na watu wenye uhitaji, basi moja kwa moja nikaona ni jambo zuri nije nikupatie hichi kiasi cha fedha uweze kufanya uweze kukibariki na moja kwa moja uweze kuwapatia watu wenye uhitaji hichi kiasi cha fedha bwana. Siwezi amini kwamba bidada bwana akametoa fungu lake la 10 na kama amekuja kumpatia pastor ili aweze kuwapatia hawa watu wenye uhitaji bwana. Sasa na Ebube alifurahi kinoma noma alivyosikia kimunda kimeingia bwana. Sasa anasema Mungu akubariki jamani. Mungu ametenda jamani, naenda kuona macho yangu, naenda kuona sasa. Mshikaji naye alifurahi kinoma noma bwana, maana aliona ndio hivyo ni kwa bidada alileta pesa za kutosha bwana. Pastor, kikweli nahitaji tu baraka zako bwana, uweze kuniombea na uweze kuombea biashara yangu bwana. Siwezi amini kwamba pastor akamwambia usijali bwana, ngoja mimi niweze kukuombea. Pastor kama amemuombea pale na moja kwa moja ni kwa bidada akametoa zake kile kiasi cha fedha na kama mfanya na kama amempatia pastor pale. Bube naye anapiga maombi hapa hadi sio poa bwana, maana anajua hichi kiasi cha fedha moja kwa moja ni kwamba pastor atafanyaje, ataweza kuwapatia. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba bidada kama ameondoka zake bwana. Sasa baba anasema da, Mungu ametenda kwa kweli. Mungu ametenda leo hii tumeamka na neema leo. Pastor akamwambia mliniambia mnahitaji msaada. Akasema ndio tunahitaji msaada. Uweze amini kwamba pastor akamezama zake mfukoni akametoa nini? Akametoa buku mbili. Akamwambia hebu shikeni hapa. Buku mbili itaweza kuwasaidia kununua hata maji hapa. Akasema wewe pastor, hebu acha mambo yako ya ajabu ajabu haya. Hebu lete hiyo pesa. Akasema nini? Akasema lete hiyo pesa, nimeiona pesa hiyo ni nyingi sana, lete hiyo pesa kudadiki zako wewe. Unachukulia si wakuja pamoja na babangu, si ndio? Nimekuona kabisa hizo pesa hizo, lete hizo pesa tuweze kugawana kudadiki zako wewe. Zile pesa usingepatiwa bila sisi hapa. Ni kwamba yule mtoto wa kike ameleta zile pesa hapa ili utupatie sisi kudadiki zako. Sasa kwa taarifa yako hizo pesa nazihitaji. Lakini mshikaji akasema ina maana wewe unaona, si ndio? Mmenidanganya. Akasema ndio mimi naona kudadiki zako, maisha ni magumu, lete hiyo pesa tugawane hapa. Aisee, huwezi amini kwamba Ebube alikazia kinoma noma, alikuwa anadai kuwa pastor aweze kuleta nini, aweze kuleta pesa ili waweze kugawana bwana. Haiwezekani yule bidada ametoa pesa ili Ebube aweze kupatiwa na dingi yake, lakini ndio ni kwamba pastor yeye akawa amezichimbia zile pesa na moja kwa moja akawa ametoa buku mbili na kama amempatia Ebube pamoja na nani, pamoja na dingi yake bwana. Lakini ndio ni kwamba pastor alikazia kinoma noma na kama amemwambia kuwa nawapeleka polisi nyie, haiwezekani mnanidanganya mimi, mnaniambia mnaumwa macho, alafu mwisho wa siku kumbe unaona nawapeleka polisi, napiga simu polisi. Sasa huwezi amini kwamba Ebube alivyosikia kuwa pastor anapiga simu polisi alitoka ndugu kinoma noma bwana. Mshikaji naye akawa anaondoka, pastor akamvuta akamwambia hebu njoo hapa bwana, unataka uende wapi? Akasema naenda kumfuata mtoto wangu kule. Umfuate mtoto wako amfanyeje bwana? Nyie si mnadanganya hapa, mnaibia watu si ndio? Akasema hali ngumu pastor, hali ngumu, hali ngumu ndio mnaibia watu kudariki zenu. Hebu njoo hapo, nataka uende wapi? Leo hii mimi napiga simu polisi leo hii waje kukamata kudariki zako. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Shedi bwana. Siwezi amini kwamba alivyofika hapa basi moja kwa moja ni kwamba pastor akawa amemuelezea kila kitu kwa mshikaji pamoja na mtoto wake ni matapeli bwana. Mshikaji akasema hali ngumu pastor. Mshikaji wangu hali ni ngumu ndio maana sisi tunafanya hivi bwana. Sasa mimi sina kazi hapa yoyote, afu ndio hivyo ninaishi na mtoto wangu bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji akasema hebu twende kwenye gari kule. Uweze amini kwamba mshikaji hapa kama amemchukua nani, kama amemchukua hapa mshikaji Eric Na kama ameenda zao wapi? Ameenda zao kwenye gari. Pastor kana anasema mpuzi wewe, mwizi kabisa wewe. Na uweze amini kwamba Eric alivyokuja zake huku upande wa pili akana mhoji mshikaji tatizo ni nini mpaka anakuwa anafanya biashara za ajabu namna ile. Mshikaji ilibidi amueleze kwa ugumu wa maisha ndio uliosababisha yeye mpaka anafanya biashara za namna ile bwana, kwamba yeye ana maisha magumu yeye na mtoto wake. Kwa hiyo alichoona moja kwa moja ili kujipatia riziki, basi moja kwa moja ilibidi afanyeje? Yeye pamoja na mtoto wake aingie mtaani kuombaomba bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji akasema mimi nataka nikusaidie uweze kuachana na hiyo kazi bwana, na hii hapa ni business card yangu, utanipigia ili niweze kukupatia kazi. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji alishukuru kinoma noma bwana. Alishukuru baada ya kupatiwa nini? Baada ya kupatiwa business card na huyu mshikaji bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamfanyaje? Akawa ameondoka zake bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji Eric alimwashia moto kinoma noma Ebube, maana Ebube ndio hivyo ni kwamba amekuwa ni mtu mwenye tamaa sio poa bwana. Sasa wanapanga dili, mwisho wa siku ni kwamba Ebube anafanyaje? Anaharibu dili bwana. Lakini Ebube akamwambia huo upuzi bwana, mimi pastor yule nisingemfumbia macho bwana. Haiwezekani eti sisi wametupatia kibunda chote kile, yeye anatupatia 200. Akasema sasa inakuhusu wewe, inakuhusu. Akasema hata kama inahusu baba wewe, kibunda chote kile kweli tungekiacha. Akasema haikuhusu bwana, kuna deki zako Ebube unazingua bwana. Nenda mwenyewe leo hii kazini, mimi siendi. Sasa uweze amini kwamba Dingi aligoma kabisa leo hii kwenda kazini bwana, na kama mtaka Ebube aende zake wapi? Aende zake mwenyewe kazini. Ebube akaniambia nipe zangu bwana, nipe zangu vitendea kazi, nende zangu kazini bwana. Sasa uweze amini kwamba Dingi akametoka na kibakuli pale pamoja na lile nini pale pamoja na lile bango yenye linaonyesha kabisa kuwa Ebube ni bubu bwana. Akamwambia hebu shika na hii hapo bakuli, hakikisha unarudi na kiasi cha fedha hapa ndani kudadeki zako, maana umezidi sana uzinguzi wewe kudadeki wewe. Aisee, uweze amini kwamba Dingi leo hii alimkataa Ebube mazima bwana. Alimkataa, alimwambia Ebube aende peke yake. Lakini kumbuka kwa Dingi amepatiwa hapo business card kuwa aweze kumcheki yule mshikaji aende akafanyeje, akampatie kazi bwana. Na Ebube alimwambia kudadeki zako leo tunaenda wote, lakini lazima tuende wote hapa, utake usitake. Lakini mshikaji akasema mimi siendi, niachie, niachie, mimi siendi bwana. Aisee, unaambia baba na mtoto ni manjunje hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji alitimba wapi? Alitimba kwa huu mwamba bwana. Sasa unaambia mshikaji ni tajiri kinoma noma bwana. Na leo hii moja kwa moja aliweza kumpatia kazi ya upishi nani? Aliweza kumpatia kazi ya upishi huyu mshikaji Eric bwana. Alimwambia bwana, mimi nataka unipikie chakula kizuri hadi sio poa bwana. Mshikaji akasema usijali bwana, kwa mimi nitakupikia chakula mwenyewe hadi utaenjoy. Yuko upande wa pili, uweze amini kwamba Ebube naye ile kazi aliishindwa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kama amekuja kwenye hii nyumba kwa ajili ya kutafuta nini? Kwa ajili ya kutafuta kazi bwana. Maana kuna bango alikuwa ameliona kuwa kuna wafanyakazi wanahitajika kwenye hii nyumba. Lakini ndio ni kwamba mlinzi alimuyeyusha kinoma noma bwana. Alimwambia sisi hatuhitaji nini? Hatuhitaji mfanyakazi. Wakati moja kwa moja ni kwamba huyu bidada akameweza kutoka kwenye hii nyumba. Sasa nini kinachoendelea hapa? Tatizo ni nini? Mbona nasikia makelele? Akasema huyu mtoto bwana, nimwambia kazi hamna hapa, bado anaendelea kupiga piga kelele. Bidada akamwambia jamani, si umeambiwa kazi hamna? Akasema kuna deki huyu mpuzi niletea za kuleta huyu. Akasema acha kumtukana mlinzi bwana, umeambiwa kazi hamna. Akasema dada unaniletea za kuleta, si ndio? Mnataka niwatembezee kichapo. Sasa kama kazi hamna, mnaandika mabango ya nini kuwa mnahitaji kazi? Kiona wafanyakazi wamepatikana mwage, mnatoa mabango yenu. Asini kwamba hapa Ebube aliwawashia moto kinoma noma. Yaani hakupenda hichi kilichokuwa kinatokea bwana. Umeambiwa kazi hamna, ondoka zako bwana. Mbona kwa king'ang'anga wewe mtoto? Na baada hapo moja kwa moja kwa bidaa kama ondoka zake bwana. Ebube naye ibidi afanye aweze kuondoka, maana ndivyo ni kwamba aliambiwa kazi hamna bwana kwenye hii nyumba bwana. Na uweze amini kwamba huku upande wa pili tunamuona mshikaji Eric. Sasa unaambia mshikaji Eric yuko anapiga msosi hadi sio poa bwana, amesahau kabisa kuwa binti yake kule anateseka na njaa bwana. Yeye amefika zake kwenye jumba la kitajiri kuni kupiga mamsosi ni kula kujigaragaza yani. Sasa maisha yenyewe si ndio haya? Maisha ndio nilikuwa natakaga bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji Shedi bwana. Na leo hii alikuwa anaongea zake hapa na simu. Uweze amini kwamba alikuwa anaongea na huyu bidada anaenda kwa jina la Anita bwana. Sasa uweze amini kwamba huyu bidada ni mpenzi wake nani na huyu mshikaji. Na leo hii ni kwamba bidada alikuwa anadai kuwa inabidi mshikaji aende afanye aende akampokee bwana. Wakati moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona Ebube hapa akawa amemuona huyu mshikaji bwana, kana anataka aweze kumsaidia bwana. Mshikaji alikuwa na hasira kinoma noma bwana. Akamwambia wewe mtoto, hebu ondoka zako bwana, acha kunisumbua. Mimi siwezi kuongea wala sisikii hapa nilipo bwana, naomba upate kunisaidia chochote kitu. Sasa nilikuwa mshikaji alimuonea huruma kinoma noma Ebube. Kama nilivyokuambia kwa mshikaji ana pesa kinoma noma, kama toa zake kibunda akamempatia Ebube, akamwambia hebu ondoka zako bwana, sasa demu wangu nichanganye na unichanganye. Lakini Ebube uweze amini kwamba kama amemfuata mshikaji bwana, akasema bosi, ina maana hichi kiasi chote cha fedha ni cha kwangu hichi? Ni pesa zangu hizi. Mshikaji anashangaa. Si hapa kamesema akaongei wala kasikia. Mbona kanaongea? Akasema mbona unaongea? Akasema ndio bwana, hii ni tekniki ya kuweza kutafuta pesa. Unafikiri ningekwambia mimi naongea ungenipatia pesa kiasi hichi? Usingenipatia hata kidogo bwana. Kwa mimi nakushukuru sana kwa kuweza kunisaidia bosi. Vipi kwako hakuna kazi uweze kuniajiri? Akasema mpuzi kudadeki zako. Yaani mimi nimekusaidia wewe najua na hauongei wewe ni bubu. Alafu kumbe unaongea kudadeki zako unanichukulia mimi njunje, si ndio? Akasema bosi vipi mbona umebadilika tena, shida ni nini? Akamwambia kudadeki leta hizo pesa. Leta hizo pesa bwana. Kama mdaka pale Ebube ili aweze kumpokonya pesa, uweze amini kwamba Ebube alimng'ata na alitoka nduki Ebube hadi sio poa bwana. Mshikaji akasema hebu mtoto njoo hapa kudadeki zako, lakini ndio ni kwamba mshikaji alikuwa ameng'atwa bwana hadi sio poa. Basi bwana uweze amini kwamba Ebube alitoka nduki hadi kwa upande wa pili. Akasema kudadeki yule bosi ni mpuzi yule. Yaani amenisaidia afu tena nataka nipokonye kiasi cha fedha. Toka nianze kuombaomba sijaipata pesa nyingi kiasi hichi. Kwanza na kazi yenyewe sitaki bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona mshikaji hapa kana anaendesha zake gari. Ghafla uweze amini kwamba kama amemgonga mtu hapa sasa. Uweze amini kwamba mshikaji alikuwa busy na mambo yake bwana, akajikuta amemgonga nani? Amemgonga mtu. Na aliyemgonga ni nani? Ebube bwana. Uweze amini kwamba mshikaji aligeuza gari haraka haraka na alitoka nduki mpaka wapi? Mpaka kwa upande wa pili bwana. Uweze amini kwamba hii hapa ni nyumba Ya mshikaji nani? Ya mshikaji Fred bwana. Sasa akamwambia hebu funga geti haraka haraka na hakikisha hakuna mtu yoyote anayeingia kwenye hii nyumba bwana. Na baada hapo mshikaji kama ametoka zake wapi? Ametoka zake nduki bwana. Sasa noma sana. Basi bwana, uweze amini baada ya muda tunaona kuna gari hapa kimeweza kutimba, na uweze amini kwamba mshikaji kama ametoka zake aje angalie nani aliweza kutimba. Alikuwa ni nani? Ni huyu hapa bidada bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada alikuja leo hii na Ebube bwana. Sasa na uweze amini kwamba dingia hapa kana shangaa namuona Ebube. Akamwambia mwanangu Ebube, Ebube mwanangu. Sasa uweze amini kwamba Ebube alivyogongwa pale, basi moja kwa moja ni kwamba bidada alipita zake pale na kama ameweza kumsaidia Ebube na kama amekuja naye kwenye nyumba hii bwana. Na hii nyumba ni ya nani? Ni ya huyu bidada bwana. Sasa lakini ndio ni kwamba anaishi na nani? Anaishi na huyu mpenzi wake bwana, anaenda kwa jina la nani? La Fred. Na hapo amini kwamba Ebube alivyofika hapa alimkuta nani? Alimkuta dingi yake bwana. Sasa ni kwamba dingi alishangaa kinoma noma kumuona Ebube. Akana shangaa, Ebube vipi, mkono umefanyeje? Anasema baba wewe acha tu bwana. Ni kwamba leo hii kule barabarani wakati natembea tembea sinikani nimepitiwa na gari. Afu ule mpuzi aliyenigonga kama amekimbia zake. Sasa kuna diki huyo mpuzi nikimkamata mimi namuua. Namuua bwana sasa. Namuua huyo mpuzi. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube kama ameenda zake wapi? Kama amekuja zake upande wa pili kwa huyu mwanamama. Akasema ah, tajiri bosi. Mshika kana shangaa. Huyu mtoto wa kike tena umemtoa wapi huyu bwana ndunje huyu? Akasema huyu hapa ni rafiki yangu na atakuwa mfanyakazi wangu kuanzia leo hii bwana. Siwezi amini kwa bidada alikuwa anadai kuwa Ebube atakuwa nani? Atakuwa mfanyakazi wake bwana. Basi moja Basi bwana, na baada ya muda uweze amini kwamba mshikaji aliweza kuandaa zake msosi na kama ameleta zake hapa mezani bwana. Ebube anasema leo hii subiri waone cha moto leo hii boss utaenjoy msosi huo. Akasema ndio msosi mtaenjoy, msosi ni mtamu kinoma noma. Lakini Ebube ameshauonja huo msosi kuwa ni mbaya kinoma noma bwana, kama kausha zake. Mshikaji akasema pakua haraka haraka bwana, mimi hapa nipo na njaa. Unataka nikutimue kazi. Anasema lakini mimi nilikuwa naongea na mwanangu huko. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji kama amechukua zake msosi pale ili aweze kupiga bwana. Ile kupiga sasa alishangaa kuona msosi na pilipili kali pale kama ametema. Bidada anashangaa jamani, tatizo ni nini? Akasema mbona mna pilipili hivi? Bidada akasema mimi napendaga sana pilipili jamani. Hebu tuone nionje. Sasa uweze amini kwa bidada alivyokula pale sasa ni pilipili kwa imezidi hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba alihisi kama anapasuka, alipiga kelele. Jamani pilipili mpenzi wangu, jamani pilipili. Mshikaji ilibidi afanye achukue maji ampatie bidada bwana, lakini ndio ni kwamba pilipili ilikuwa ni kali kinoma noma, bidada alitoka nduki hadi sio poa bwana. Sasa hichi kitendo kilikuwa kimemkasirisha mshikaji, maana ndio hivyo ni kwamba mwamba hajui kupika hata kidogo bwana. Na uweza amini baada ya muda ni kwamba Ebube ilibidi afanye aanze kumpepelea bidada bwana, na mshikaji ilibidi aje apige magoti kwa nani? Kwa bidada, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa amekosea kinoma noma kupika msosi mbaya bwana. Sasa akana muomba pale msamaha, lakini mshikaji uweza amini kwamba alikuja zake na begi la nani? La mshikaji, akamemtupia hapo, akamwambia hebu ondoka zako. Ondoka zako bwana kwenye nyumba zangu, mpuzi ni kumbe wewe hata kupika hujui. Sasa ndio hivyo mzee, naomba pate kunisamee bwana. Ni kwamba mimi kweli nitajirekebisha niweze kupika vizuri bwana. Please nakuomba mzee. Lakini uweza amini kwamba bidada akamwambia msamee bwana mume wangu, msamee atajirekebisha. Aisee uweza amini kwamba mshikaji anamsikiliza kinoma noma huyu bidemu bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kama mfanya kama ameweza kumsamee mshikaji bwana aisee, na kama amemwambia asirudie tena kuweza kupika msosi wenye pilipili kali kiasi kile bwana. Ni kwamba Ebube hapa alikuwa amekasirika kinoma noma, ni kwamba yeye alikuwa anataka moja kwa moja ni kwamba dingi yake aweze kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba dingi aliondokaga kama amemwacha pale, akawa amemwacha kule mtaani, yeye akaja kula maisha huku mjini bwana. Akasema lakini madam msungemfukuza tu aondoke zake huyu. Huyu atarudia asikiagi huyu. Basi bwana tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Ebube akameanda zake hapa mazake kama yote bwana. Sebida akasema vipi, mbona hujamleta mtu akuja kunipiga makeup? Akamwambia wewe makeup nakupiga mwenyewe bwana, nakutengeneza unakuwa soft kinoma noma. Bidada akashangaa, unitengeneze wewe? Akasema ndio mimi nataka nikutengeneze. Usinichukulie mimi poa poa bwana, mimi ni kwamba nina ujuzi kinoma noma. Bidada akasema ina maana wewe unajua kuniseti kila kitu, utaweza? Akasema ndio, hata nywele zako naweza kuziseti bwana. Hebu njoo ukae hapa kwanza nikutengeneze tengeneze bwana. Sasa unaambia Ebube ni mtaalamu kinoma noma wa haya mambo ya makeup makeup nini, kumseti seti mtu aweze kupendeza kinoma noma bwana. Ebube ana ngazi yake bwana, kuweza kufanyia nini? Akuweza kufanyia kazi. Akamwambia niliandaa na ngazi kabisa ya kufanyia kazi bwana. Bidada anashangaa ngazi, akasema ndio bwana, si unajua tena mimi ni andunje. Kwa niliona kabisa siwezi nikafikia kwenye kichwa chako, ndio Maana nikaa nimeandaa zangu ngazi ya kazi bwana. Siwezi amini kwamba Ebube akawa moja kwa moja anaanza kumlemba nani, kumlemba bidada bwana. Huku pande ya pili huwezi amini kwamba mshikaji aliweza kupikiwa msosi mwingine bwana. Sina msosi ulikuwa ni mtamu kinoma noma, naambia mshikaji alikula hadi sio poa bwana. Akasema hii nyama leo ni tamu, yani hii nyama leo ni tamu kabisa, supu tamu kabisa. Sasa hivyo ndio vitu vyangu bwana. Si unajua tena mimi ni mtu wa Iringa huko. Kwa hivyo vitu navipatia kinoma noma. Mshikaji anashangaa. Mtu wa Iringa? Akasema ndio mimi mtu wa Iringa bwana. Ndio maana nimekupikia leo hii kamnyama bwana uweze kuenjoy. Mshikaji anashangaa. Kamnyama kani katamu kweli kweli bwana. Sasa hii nyama nimependa kinoma noma bwana. Sasa akasema ndio hivyo boss bwana. Mimi ni mtaalamu sana wa kutengeneza hizo nyama. Na uzuri wa kale kamnyama kalikuwa ni kateta kateta. Si unajua tena mimi najua kuchagua. Ukiona kamnyama masikio yake yamelala hivi, unajua yake kamekomaa sana, nyama yake inakuwa ni ngumu bwana. Lakini ukiona kamnyama masikio yake yameinuka hivi, unajua yake ni kateta teta bwana, kanakuwa kana supu tamu kweli kweli. Yaani kakipikwa kwa supu yake inanukia hadi sio poa bwana. Uweze amini kwamba huyu mshikaji bwana alichokifanya hapa, kama amempatia bosi wake mbwa bwana. Si ni kwamba bosi wake anashangaa, unamaanisha nini kusema kamnyama? Akasema kamnyama mbwa. Unafikiri kamnyama gani? Kamnyama mbwa bwana. Sisi watu wa Iringa hii mboga tunaipiga sana bwana. Si unajua tena kile chakula cha kwanza nilikuwa nimekipika vibaya, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa vile vyakula bwana. Ila mimi utaalamu wangu uko hapa bwana. Kwenye kupika mbwa hapa, kutengeneza mpaka bosi una enjoy. Si umeona ulivyo enjoy? Lakini mshikaji akasema jamani, hebu acha masiala Eric bwana, acha masiala bwana. Hii nyama ni nyama ya nini? Mbona ni tamu sana? Hii nyama mwenyewe sijaikula, ndio maana nimekuuliza. Hii nyama ya nini? Mshikaji akasema hiyo nyama ya mbwa. Wewe uko serious kweli hii nyama ya mbwa? Akamwambia ndio hii nyama ya mbwa bwana. Ese uweze amini kwa mshikaji alishangaa kinoma noma bwana, kwamba siku ya leo hii amelishwa mbwa. Alitoka ndugu kinoma noma bwana kwenda kutapika huko, maana ndio ni kwamba tayari ameshalishwa mbwa bwana. Na mshikaji anashangaa. Mshikaji kama amerudi kama amechukua tena maji kama amerudi zake wapi? Amerudi zake huko kwenda kujisafisha bwana. Sasa mshikaji anashangaa watu wa mjini vipi? Mbona mbwa ni nyama nzuri sana bwana. Si kwetu kule Iringa tunapika tunakula vizuri tu. Eti wenyewe wanashangaa jamani. Ah, mambo gani haya? Basi bwana tunakuja upande wa pili tunamuona Ebube kama amemaliza kazi yake kuweza kumlemba nani, kumlemba bidada. Akamwambia ah, sasa hapo umetokelezea. Umekuwa mnyama yani, sasa unawaka hadi sio poa. Wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja mshikaji akasema bosi, tayari supu yako iko tayari hapa. Akasema safi sana bwana, hebu nipatie hiyo supu niweze kuionja. Akasema nani, nakwambia hii supu ya leo hii lazima utaenjoy mwenyewe bwana. Akasema kweli? Akasema ndio bwana, wewe onja. Sasa bidada kama ameonja pale, sasa uweze amini kwa bidada alishangaa kinoma noma bwana. Sasa akasema mbona hii supu ni tamu kweli? Akaonja tena akasema kula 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 kabla haijapoa, maana hiyo supu ikipoa inakuwa ni mbaya kinoma noma bwana. Sasa unaambia bidada aliipiga hiyo supu hadi sio poa bwana. Akasema hebu kula. Akasema hii ni supu ya nini? Akasema hiyo supu ya kamnyama. Akasema supu ya kamnyama. Akasema ndio bwana. Akasema hebu vipi wewe upati supu? Akasema mimi sipati hiyo supu, wewe endelea kupata bwana. Sasa ni kwamba Ebube alikataa ile supu kuweza kunywa bwana, maana alijua moja kwa moja ni kwamba babake atakuwa tayari ameshafanya mambo yake bwana, kuchinja mbwa, maana babake achelewagi kuchinja mbwa. Aisee, moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama ametimba hapa. Akamwambia wewe ulichonifanyia mimi kulu kuona kitoshi, moja kwa moja umekuja kumpatia mke wangu hiyo supu, si ndio? Bidada anashangaa jamani, vipi nini kinachoendelea? Mbona sielewelewi? Nipo kunywa zangu supu hapa na enjoy. Akasema mke wangu, hivi unajua hiyo supu ni ya nini? Unajua hiyo supu ni ya nini? Hiyo supu ni ya kamnyama mke wangu, supu ya mbwa hiyo. Bidada anashangaa, supu ya mbwa? Kivipi kivipi? Mbona sielewelewi? Mbona supu ni tamu hivi hapo mnasema supu ya mbwa? Supu ya kamnyama gani? Akasema hiyo ni supu ya mbwa mke wangu, acha kula. Mshikaji akamwambia ndio hii ni supu ya mbwa. Bidada akasema nyie mnaongelea nini? Mbona mimi sielewelewi? Akasema mke wangu tayari umekula mbwa, umekula mbwa. Akasema baba, ina maana wewe umechinja mbwa kweli? Akasema ndio nimechinja mbwa binti yangu, vipi? Kuna shida gani? Baba akasema dai tatizo hili. Asa uweze amini kwa bidada alitoka nduki kinoma noma kwenda kutapika. Maana alijua tayari ameshakula mbwa bwana. Sasa unaambia mshikaji ni njunje kinoma noma. Mshikaji kama amechukua zake supu akasema sasa kwani mbona mnaikataa supu ya mbwa hii na supu ni tamu kinoma noma? Nini naambia mshikaji, yeye amezoea zake kula nini? Kula zake mbwa bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba kama okota zake huko mbwa, kama amekuja kuichinja na kama apatia nani, akampatia mshikaji pamoja na demu wake bwana. Baba kama amechukua ile supu akasema baba acha upuuzi bwana. Hii nyumba sio kula supu ya mbwa bwana. Wewe umezoea zako kule mtaani unapika supu za mbwa. Huku supu za mbwa hamnaga huku. Asa ni kwa mshikaji akaa anashangaa kinoma noma. Huku bidada sasa jamani mimi nipeleke hospitalini jamani, nimekula mbwa mimi, nimekula mbwa. Asa ni kwa bidada alichanganyikiwa kinoma noma na alikuwa anadai kuwa aweze kupelekwa wapi, aweze kupelekwa hospitalini bwana, maana ndio ni kwamba amekula mbwa siku ya leo hii. Mshikaji anashangaa mambo gani jamani, mbona ni chakula kizuri tu, nyama nzuri tu ya mbwa, kwani na shida gani nyama ya mbwa? Aisee noma sana. Naambia lilitokea Valangati hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda tunamuona bidada anaenda kwa jina la Jessica bwana, kama ameweza kutimba kwenye hii nyumba. Na huyu bidada bwana ni mchepuko wa nani? Ni mchepuko wa huyu mshikaji Fred bwana. Naambia mshikaji ana michepuko kibao, waga na mchiti nani, waga na mchiti mke wake bwana. Lakini ndio hivyo ni kwa bidada leo hii moja kwa moja aliweza kutimba hapa ndani, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa anampigia mshikaji simu zake, ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa apokee nini, apokee simu za bidada bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi amwambie bidada kuwa inabidi afanye aweze kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Mshikaji akamwambia kwani aondoke bwana, nipatie mimi huyu mwanamke. Mshikaji akamwambia hebu ondoka zako, ondoka bwana, mke wangu mimi amerudi. Na kwa mpate kuondoka jamani, usije ukaniletea matatizo, mimi nitakucheki nitakutafuta mpenzi wangu, hebu ondoka zako. Wakati moja kwa moja ni kwa bidada kamfanyeje, akawa ameweza kutimba hapa bwana. Si ni kwamba Ebube akawa anafunika nyashi ya bidada isiweze kuonekana. Bidada akamwambia hebu acha upuuzi bwana, wewe vipi wewe? I say noma sana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada ameweza kutimba hapa. Vipi, kuna shida gani? Mbona nasikia makelele? Akasema mke wangu unajua kuna tatizo hapa.
Tatizo gani bwana? Na huyu mwanamke ni nani huyo? Mbona naona kama anawaka sana? Akasema ah, huyo mwanamke mimi namjua bwana, huyu mwanamke namjua, huyo mwanamke ni mchepuko wa mpenzi wako. Mchepuko wa mpenzi wangu kivipi kivipi? Akasema ndio, nimewahi muona mwanamke huyo anatoka kwenye ile geti humu ndani. Sasa anatoka humu ndani, sasa nimekutana naye hapo getini hapo. Mshikaji akasema ah, hapana bwana, huyu sio mpenzi wangu, huyu ni mpenzi wa Eric. Akasema ndio, ni mpenzi wa Eric bwana. Sasa Eric waga anakuja kumtembelea Eric. Hebu anashangaa babake ana mpenzi wapi na wapi? Bidada akasema ala, kumbe. Akasema ndio bwana. Akasema Eric, hebu mchukue mpenzi wako muende ndani mkaongee bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji akamwambia bosi, usijali bwana, ngoja nimchukue mpenzi wangu niende fanye niende nikaongee naye ndani bwana. Sasa nilikuwa mshikaji kama amepata zali lake hapa na kuweza kutoka na nani, kuweza kutoka na huyu bidada bwana. Sasa nilikuwa mshikaji kana anashangaa mambo gani hapa, ni kwamba demu wangu anaenda kuliwa hivyo. Sasa ni kwamba mlinzi hapa anashangaa, jamani, sasa mngesema hata wewe wa kwangu jamani, nikamchunje mimi. Lakini ndio ni kwamba bidada kama mfanya kama amemchukua Ebube pale na moja kwa moja ni kwamba kama mfanya kama ameweza kuondoka zake. Anasema ah, jamani bosi, anaenda kutafuna demu wako, sema kutulia kudareki zako wewe. Hebu tulia kudareki, nitakutezea kichapo kudadeki. Hebu nenda kamwambia Eric kule asifanye chochote. Sasa asifanye chochote kivipi bwana? Ah, kudadeki Eric anaenda kuenjoy jamani. Eric anaenda kula vitu vyake bwana. Huku panda pili uweze amini kwamba Ebube akanamwambia bosi wake kuwa bosi, mpenzi wako mume wako yule mimi nahisi anakuchiti yule, sio mwanaume mzuri hata kidogo bwana. Kwamba yule mwanamke ni mwanamke wake, lakini amemsingizia babangu. Babangu mimi namjua kabisa yule. Toka mamangu afe, yule babangu hajawahi kuaga na mwanamke. Afu leo yetu mnaniambia eti babangu ana mwanamke, ni kitu chenye hakiwezekani hata kidogo bwana. Kwanza babangu mwenyewe hawezi akawa na mwanamke kama yule mlembo mlembo vile. Sasa hebu tulia bwana. Mbona unanichanganya changanya? Hebu niletee kitu chochote niweze kufanya niweze kupata hapa bwana. Basi moja kwa moja tunamuona mshikaji hapa akawa ametulia zake, wakati moja kwa moja kwamba Ebube akawa ametoka zake ndani bwana, naenda zake huko kuandaa chochote kitu. Wakati moja kwa moja kwamba mshikaji akamzuia, akasema njoo hapa Ebube. Hivi mtoto mbona kimdomodomo sana wewe kudareki zako wewe? Sasa na mdomo kivipi boss tena? Akasema una mdomo sasa. Sitaki kabisa uanze kumwambia mke wangu mbea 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 wako bwana. Mimi hayo mambo nimeacha kabisa. Kwa hiyo naomba mpate kufanyaje? Uweze kutulia bwana. Sasa na moja kwa moja nenda kaniandalie chochote kitu bwana, niletee juice hapa niweze kupata bwana. Ebube akasema nikuletee juice, boss ameniagiza juice tena na wewe unaniagiza juice. Mimi mambo siyataki bwana. Basi moja kwa moja kwamba Ebube akaenda kumwandalia mshikaji nini? Akaenda kumwandalia mshikaji juice. Wakati moja kwa moja tunamuona bidada hapa akaa na shuka zake bwana. Sasa na hapa alikuwa anaongea zake na nini? Alikuwa anaongea zake na simu, akamfika hapa amekaa zake. Kwa bidada kama akiona kinywaji pale kama amejua labda Ebube amemwandalia, basi moja kwa moja kwa bidada akamechukua kile kinywaji akamekunywa. Sasa uweze amini kwamba ilikuwa ni pilipili bwana. Sasa ni kwamba pilipili Ebube ameisaga akameiweka pale. Sasa unaambia bidada aliwashwa hadi sio poa, alipiga kelele. Bwana anakuja jamani, jamani wewe boss nini tena? Sababu nini pilipili? Nani aliyekuambia weka hapa pilipili? Mimi nimejua ni juisi. Sasa ni kwamba bidada alikuwa yuko busy kuongea na simu bwana, asijue pale pana pilipili bwana. Kama amechukua moja kwa moja ile glass na kama fanyeje na kama amekunywa bwana. Sasa unaambia bidada alimtoa nduki Ebube hadi sio poa bwana. Ebube alitoka nduki hadi sio poa bwana, maana asije akaadhibiwa na nani na bidada. Na uweze amini kwamba hivyo timu kitime fulani cha usiku mshikaji alikuja kwenye mlango wa nani, kwenye mlango wa Eric hapa, kana sikilizia milio. Mnaambia Eric anapeleka moto hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja Ebube anasema ah, bosi vipi? Mshikaji anasema jamani, vipi bosi, nakuona nachungulia chungulia sasa, nilikuwa naangalia angalia hapo. Unaangalia nini bosi? Unafikiri mimi sijaelewa kinachoendelea hapa? Na yule demu wako ni wa kwako bwana. Bosi, mimi nachokushauri acha uzinzi. Uzinzi sio mzuri bwana. Hebu tulia na mke wako. Mbona mke wako ana bonge la nyashi? Ni mwanamke fulani hivi mzuri, ana kila kitu. Ana pesa. Si utulie naye tu huyo mmoja bwana, hao wanawake wengine achana nao bosi wangu bwana. Sina baada hapo moja kwa moja kwamba Ebube akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana, lakini ndio ni kwamba alimshauri mshikaji aweze kubaki na mwanamke mmoja bwana. Masuala kwanza kuwa na michepuko chepuka sio mazuri hata kidogo. Basi bwana, uweze amini hivyo timu kitime fulani cha asubuhi tunamuona bidada hapa akaa anatoka nduki kinoma noma bwana, maana ndio hivyo tunaambiwa mpelekewa moto usiku kucha na mshikaji bwana. Si ni kwamba bidada alitoka nduki, mlinzi akamzuia akasema wewe vipi unaenda wapi? Sasa please naomba nipate kuondoka jamani. Inatosha, ni kwamba huyu mwenzako anapeleka moto hadi sio poa bwana, amenipelekea moto usiku kucha. Mimi jamani nimechoka bwana. Sasa uweze amini kwa bidada alitoka nduki hadi sio poa bwana. Sasa noma sana. Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona Ebube pamoja na nani, pamoja na dingi yake bwana. Wakati moja kwa moja kwamba mshikaji aliweza kutimba hapa, lakini Ebube alimdaka akamwambia boss, hebu vua hizo nguo nizifue. Hebu mshikaji akasema bwana boss, vua mimi nikuzifue hizo nguo zako. Mshikaji anashangaa, hajaingia hata ndani, lakini ndio ni kwamba Ebube pamoja na dingi yake wanang'aniana nguo za nani, nguo za mshikaji bwana aweze kuzifua. Mshikaji anashangaa akasema basi ngoja niende nikavue. Sasa boss, vulia hata hapa hapa bwana, niweze kufanya niweze kufulia mimi nguo hizo bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi afanye aweze kuwapatia nguo. Sasa ni kwamba Ebube pamoja na dingi wakawa wanang'aniana zile nguo aweze kuzifua za mshikaji, ili mradi aweze kufanya aweze kusearch kwenye mfuko yake bwana. Wakawa wanajua lazima bosi aweze kuziacha chenji chenji kwenye mifuko yake bwana, ndio maana akawa anang'aniana nguo zake aweze kuzifua. Mshikaji kama amekuta makaratasi bwana, mwamba ilibidi afanyeje, aweze kuondoka. Sasa wewe njoo ufue nguo bwana, ulifikiri kuna hela kuna deki zako, njoo ufue hizi nguo. Lakini ndio ni kwamba dingi aliweza kuondoka zake bwana, akamwambia hebu fua zako mwenyewe hizo nguo bwana, bosi mwenyewe hajaacha hata 100. Basi bwana, huwezi amini kwamba mshikaji aliweza kumuelewa nani, aliweza kumuelewa Ebube alivyoshauriwa siku zile kuwa aweze kufanya aweze kubaki njia kubwa, na maana wanawake wa kwanza kudakadaka, leo amedaka mwanamke huyu, leo hii amekuwa na mwanamke huyu sio vizuri hata kidogo. Kwa moja kwa moja ni kwamba mshikaji aliona moja kwa moja aweze kufanya nini, aweze kubaki na mke wake bwana. Na Ebube hapa ilibidi ainuke zake aweze kuondoka, na hicho Ebube ndio kitu chenye nilikuwa nakitaka bwana, kumuona mshikaji anabaki njia kubwa na anabaki na pisi yake yenye nyashi. Uweze amini kwamba naye mshikaji alimuomba msamaha bidada bwana kwa yale yote Kuyafanya na bidada aliweza kumsamehe mshikaji, na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada aliweza kuoana na mwisho wa siku akaja kuwa na watoto mchere bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.